Naam, basi mwili wa jamaa huyu umeweza kupatikana siku ya leo. Mwili umekuwa ukitafutwa sana kwa muda mrefu, watu wamekuwa wakijiuliza mwili unapatikana siku gani? Jamaa na rafiki wamekuwa wakimtafuta mtu huyu, na mwili wake umekuwa ukitafutwa sana. Watu wameenda kuripoti katika mahospitali, katika mahali pa kutafuta watu ambao wameweza kufa, watu wafu, lakini haikujulikana mwili wa jamaa huyu uko hapa. Na tunauliza, je, serikali, mtu anaweza kuwa amelala, mnadhani amelala, saizi hii mwili yake imeweza kulala hapa siku 7, imepatikana leo. Mpenzi mtazamaji, ukiwa pale nyumbani, serikali ya kaunti inafanya kazi gani ama polisi wanafanya kazi gani? Kwa sababu mwili huu umeweza kulala sana, na ndio tunauliza, tunaweza kutoa changamoto kwa serikali ama kwa mashirika ambayo yasiyo ya kiserikali, jamaa ambao mwili zao zinapatikana ovyo ovyo. Sasa wakati wa muda usiokuwa mchache, mwili huu utaweza kutolewa wakati wowote, na atakuwa anaweza kupelekwa katika mahali ambapo wafu huwa wanapelekwa, alafu baadaye jamaa zake wataweza kupigiwa ili jamaa huyu aweze kupatiwa kuzindikizwa vyema.
Ile nimetoka hospitali leo nimecheka mpaka
Na amekaa hapa sana bana. Na amekaa hapa sana bana. Unajua hii mwili imekaa hapa sana, imetafutwa. Imekaa hapa sana bana. Ala.
nasikia huku usiku. Nasikia huku usiku leo na nimetoka mpaka
Angalia, ona, ona. Haya ya. Basi mwili wake, basi mpenzi mtazamaji, ukiangalia ni mwili ambao bado uko fresh kabisa. Jamaa atakuwa nadhani ameweza kuamka katika dunia ya kawaida, lakini ameamkia kuzimu. Bro, hapa ni kwa shetani. Hapa ni hell. Hapa ni hell. Ulikuwa unadhani utaenda mbinguni?
Mbinguni siwezi enda. Mbinguni siwezi enda.
Kwa nini?
haujisikii.
Naam, basi mpenzi mtazamaji, mwili wake umeweza kupatikana hapa siku ya leo. Mwili wake umeweza kupatikana. Mwili wake umekuwa ukitafutwa sana. Mwili umekuwa ukitafutwa sana na serikali na jamaa zake waliweza kuripoti wakasema mwili umepotea, na leo umeweza kupatikana. Na watu wanajiuliza, je, mwili za watu zitakuwa zinapotea hivi? Acha tusikie maoni yake. Vipi mkubwa? Kuna maoni?
Lakini
Naam, basi mwili wake umeweza kupatikana siku ya leo. Mwili wake umekuwa ukitafutwa sana. Jamaa zake wamekuwa wakitafuta huu mwili wa jamaa huyu. Huyu jamaa amekuwa akitafutwa zaidi na mwili wake umetafutwa. Jamaa zake wameenda kila mahali, wamekuwa wakitembea katika mahospitali, wametembea katika kila sehemu yote wakitafuta mwili wa marehemu, na tumeweza kuupata siku ya leo katika bustani ya Jeevanjee. Utakuwa unajiuliza ni kwa nini, na ndio jambo ambalo serikali inazidi kusema ya kwamba watu mili zao zinapotea, hazipatikani. Watu wanasema serikali basi huwe basi mnatupatia ama waweze kutafuta mili za jamaa, kwa sababu jamaa wa mtu huyu wamekuwa wakimtafuta, sasa imebaki nimekuwa ni juma mbili haijapatikana, lakini leo tumeweza kuupata. Basi serikali itakuwa inamtoa hapa wakati wowote mwili wa jamaa huyu. Nikiripotia basi hapa Jeevanjee, basi ni mimi wenyu mtangazaji mpendwa Nicki Bigfish.